Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya. Sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo mama yake Zamda alikuwa katika kulalamika na kulaani kwa kile kitendo ambacho mtoto wake wa kumzaa yeye mwenyewe alipomwambia kwamba anapaswa kurudi kijijini. Machozi yalikuwa yakimtoka mama yake. Zamda anaendelea kutusimulia kwamba machozi yalikuwa mbele yangu. Maneno ambayo mama aliyaongea yaliniumiza sana, lakini ningefanyaje ukizingatia nilihitaji kuokoa maisha yake, na jinsi pekee ilikuwa ni yeye kurudi kijijini. Basi karibu sana katika sehemu hii ya pili ya msimu wetu mzuri, na jambo la pekee na la msingi ambalo unapaswa kulifanya msikilizaji ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa wafuasi wa Emotion Walls simulizi za sauti. Msimulizi wa hii simulizi ni mimi Emmanuel Chilimo, ambaye anapatikana kwa nambari za simu anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Karibu. Basi siku ile sikuwa na namna, ilibidi niwe mpole tu kwa mama. Nikajirudi kwake kwa kumwomba msamaha kuanzia yeye, mume wangu pamoja na wifi yangu. Ilinilazimu kufanya hivi kwa maana sikuwa na jinsi, ingawa nilikuwa naumia moyoni. Lakini ningefanyaje endapo kama nilitaka kumwaminisha mama kwamba sikuwa na nia mbaya na wala sikutaka kusema lolote baya kuhusu mume wangu na mpango wake kutaka kumuua. Nakumbuka wiki moja ilipita tangu kutoka katika marumbano. Mama aliendelea kuishi pale nyumbani huku akiwa na furaha tu. Walikuwa wakiongea na Sofia, wakipiga stori na kupanga mambo mbalimbali, na mimi nilianza kuona kwamba huenda kulikuwa na utofauti pale nyumbani. Huenda hata wao wenyewe wameona umuhimu wa mama yangu. Maisha yalirudi kama mwanzo. Mume wangu alikuwa akimpenda mama yangu, alikuwa akimthamini na kumchukulia kama mwanamke ambaye amemletea mke mwema ambaye ni mimi. Sasa mambo yakaanza kubadilika. Kubadilika kwake yalianza kwa mama mwenyewe, ambapo siku moja tulikuwa tumekaa tunakula. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2019. Tukiwa katika meza ya chakula, kila mmoja akifurahia chakula kile. Mama aliuliza swali, Zamda, hivi hujachoka tu hili jina? Mama, una maana gani? Na kushangaa unavyoitwa Zamda, halafu upo tu, yaani unalifurahia hili jina. Mimi la kwangu nimeshalichoka sasa. Kiukweli sikumuelewa alikuwa amemaanisha nini, lakini niliweka kijiko katika sahani kisha nikafunga swala na kumtazama mama. Nikamuuliza, mama, bado sijaelewa unamaanisha nini? Umri wangu sasa hivi umekwenda mwanangu, naumwa mara kwa mara. Kwa nini usimlete mjukuu wangu? Alisema mama. Nikajua kwamba wimbo mpya wa kudai mtoto mle ndani lazima ungeanza. Nilihisi hivyo kwa asilimia zote. Niliamua kushusha pumzi nzito kisha nikamtazama mume wangu ambaye alitingisha kichwa chake juu chini kuashiria kwamba alikuwa akiungana na mama. Nilimtazama mara mbili mara tatu kisha nikasafirisha macho hadi kwa wifi. Naye nilimtazama. Niliona naye akiweka tabasamu kisha alisema, yaani bora mama umesema. Acha niseme maana nimechoka. Nimechoka haswa, yaani mimi nimechoka sana. Nataka kuitwa bibi fulani ila hadi leo naitwa Mama Zamda. Kwa maana hilo jina Zamda hadi nachoka sasa. Kwani unataka hili jina linifie au? Mama alikuja juu. Mama, kwa nini unashindwa kunisikiliza?
Nipe basi nafasi na mimi nizungumze. Ipi hiyo? Ya kuniacha mimi nachekwa au kuna nyingine? Kuna nyingine nakuuliza, maana wenzangu wote niliozaa nao pamoja sasa hivi wana wajukuu kasoro wewe tu, tena wengine ni wakubwa kabisa. Mama, niliongea kwa hasira kidogo. Sio mama, namtaka mjukuu wangu. Mtoto ni mpango wa Mungu. Acha kelele zako bwana. Toa hicho kipingamizi. Mzalie Kazumari. Si ndio baba? Mama alimuuliza mume wangu. Niliona mume wangu akiitika huku akiweka sura ya upole kabisa. Kwa jinsi ambavyo alikuwa akionekana, uso wangu uliweka huzuni. Hamu ya kula chakula ikaishia hapo. Nilijua nini kinafuata, kwa maana ni mara nyingi sana nimesikia ndoa zikivunjika kuhusu kukosekana kwa mtoto. Moyoni nikajisemea, ni kipi haswa ambacho mama anakitafuta? Kwa nini asingeniambia wakati tupo wawili hadi tupo wote hapa katika wakati wa kula chakula ndipo aniambie? Yeye ni mambo ya kuongea mimi na yeye, anayaleta hadi kwa meza ya pamoja. Kweli jamani? Eti hata wewe ni msikilizaji, ingekuwa ni upande wako ungefanyaje? Basi mimi Zamda nilishindwa kuelewa, lakini baadaye nilifunika kombe. Nikasema acha maisha mengine yaendelee. Yani acha mwanaharamu apite. Nikiwa kama mwanamke mnyenyekevu, niliwaahidi kwamba mwaka hauwezi kuisha kabla sijawapatia mtoto. Nilisema hivyo ingawa sikuwa na uhakika sana, ila niliona ile mada isiwe kubwa sana, basi natakiwa kuambiwa vile. Hatimaye mwezi wa 7 ukapita, ukaingia mwezi wa 8 hadi wa 9 ukamalizika. Mtoto wa kike sikuwa na dalili ya mimba. Sasa kelele ambazo zilikuwa zimepoa zikaanza tena. Safari hii alikuwa ni mume wangu ndiye ambaye alikuwa anapiga kelele sana akisema, namtaka mtoto, namtaka mtoto. Nilikuwa njia panda kwa sababu muda wote haushiki ujauzito. Mimi kiukweli nikawa sielewi kwa yale maneno ya mume wangu, kwa sababu zilikuwa hazipiti siku mbili kabla sijahubiriwa mahubiri haya au wimbo wa kutaka mtoto. Moyoni nikawaza, nikasema natakiwa kumshirikisha rafiki yangu Debora, kwa kuwa huyu ndiye aliyekuwa mtu wangu wa karibu sana ninayemwamini. Nilifunga safari ya kwenda kwake, kisha nikamwambia kila kitu kuhusiana na shida yangu. Nilimwambia ukweli na maisha yalivyo tangu mama kubakia pale nyumbani. Debora aliniambia kwamba nimpe wiki moja, baada ya hapo atanitafutia daktari ambaye angeweza kuniambia mambo mbalimbali. Kwa kuwa nilimwamini sana Debora, basi nilirudi zangu nyumbani na kusubiri hadi hiyo wiki moja ilipofika. Tulienda kwa daktari kweli, ambako tuliongea naye, vipimo vikafanyika, huku akiniambia nirudi siku ya pili. Siku ambayo nilipanga kurudi ilikuwa ndi siku ambayo niliyompoteza mama yangu. Mama aligongwa na gari asubuhi wakiwa wanakwenda kwenye mazoezi, yeye na Sofia. Kiukweli sijui ilikuwaje, lakini taarifa ya msiba ilinifikia nyumbani. Nililia sana kama mwanamke. Nililia kama mtoto. Unajua, hata kama alikuwa amezeeka, lakini bado nilihitaji kumuona. Lakini ndivyo hivyo tena, mama akatangulia mbele za haki. Labda nifupishe kihivyo. Baada mazishi ya mama ambapo tulimzika kijijini, niliamua kurudi zangu nyumbani. Lakini nakumbuka kule kijijini watu karibu wote niliokuwa nakutana nao ama tunakutana nao walikuwa na watoto wao. Wengi wao walikuwa ni rika kama langu, naweza kusema niliocheza nao au kusoma nao. Hii ikafukua kaburi la kudaiwa kwa mtoto. Mtoto alianza kudaiwa sio usiku wala asubuhi wala mchana. Ilikuwa nikimpa salamu mume wangu, swali la kwanza lilikuwa ni kwamba unazaa lini? Tena ilifikia kipindi akawa ananitusi na kuniitia majina ajabu kama malaya, majina mengine ambayo yeye alikuwa akiyajua yeye mwenyewe na kuiona kwamba alikuwa nafaa kwa wakati huo. Niliumia sana moyoni, sikuelewa kwa nini nimekuwa nikilazimishwa kusikiliza wimbo ambao naupenda, lakini katika nyakati ambazo hazikustahiki. Ingawa kama nikienda kazini na kurudi, basi bado mume wangu alikuwa na maswali kwa kwenda mbele. Wakati mgumu ukawa upande wangu, wifi naye akaungana na mume wangu katika kunisomea risala. Asikwambie mtu bwana, kwa mwanamke kosa vyote katika ndoa, lakini sio mtoto. Sio mtoto kabisa, maana waliniita mgumba na matusi mengi ya nguoni. Tena kuna muda mwingine walisema kwamba nimetoa mimba ndio maana sina uwezo wa kushika tena. Kisanga cha maswali ya nazaa lini iliendelea hadi mwezi wa 10 ukaisha. Ulipoingia mwezi wa 11, niliamua kurudi tena kwa daktari ili kuchukua vipimo vyangu. Nilipofika akaniuliza ilikuwaje hadi sikwenda siku iliyofuata na maswali kadha wa kadha, nami nilimweleza kila kitu. Uzuri ni kwamba alinielewa, kisha akaniambia kwamba sina tatizo lolote, mwili wangu upo tayari kuzaa, ni mimi tu ndio ambaye natakiwa kujipanga kwamba ni wakati gani nahitaji kutengeneza familia. Basi majibu yalipotoka ni kwamba yakanichanganya sana na kunielewesha kabisa kama mhitimu wa chuo aliyeahidiwa pindi akiwa chuo kwamba kazi ipo asome tu, alafu baada ya kumaliza chuo hakuna kitu, au mtu aliyemwahidi kazi asionekane, we lazima uchanganyikiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwangu, na siku hii nililewa vibaya sana, tena nikanyong'onyea. Nilikumbuka matusi ambayo nilipewa na mume wangu, niliishia kulia huku nikiwa katika gari. Niliona sasa nina kila sababu ya kumshirikisha Debora juu ya majibu yale. Nikafunga safari hadi nyumbani kwake. Nilipofika nilimweleza kila kitu. Alinishauri kwamba huenda tatizo halipo kwangu, bali lipo kwa yule mume wangu. Kama inawezekana basi tukafanye vipimo wote kwa pamoja. Mimi kwa upande wangu niliona ni ushauri mzuri sana na ninapaswa kufanyia kazi. Nilipoondoka kwake, nilirudi zangu nyumbani, nikapika na kuoga, kisha muda wa chakula ulipofika tulikula vizuri, na usiku tukiwa kitandani niliamua kumshirikisha mume wangu kwenda kupima, huku nikimficha kwamba mimi nimeshapima tayari. Kazumari alinielewa vizuri tu, ila kunielewa kwake kulikuwa kwa mashaka sana. Asubuhi ilipopambazuka tuliondoka na kwenda hospitali, tukapima na majibu tuliambiwa tufuate siku ijayo, yaani kesho yake. Tuliporudi nyumbani niliona mume wangu akiwa na mashaka hivi, lakini muda mwingi alikuwa ni mtu wa kuchezea simu yake. Alikuwa akiwasiliana na ndugu yake, ila kwa wakati huo mimi sikujua. Kumbe mambo yalikuwa hivi. Miezi 6 nyuma, yaani mwezi wa 5, mume wangu alikwenda kwa mganga ili kujiongezea umaarufu pamoja na mali. Alitaka kuzidisha nyota yake ya nge ili ang'ae zaidi katika biashara. Mpango huu alimshirikisha ndugu yake ambaye ni Sofia. Mganga aliwaambia kwamba ili wafanikiwe wanahitaji kumtoa mtu mmoja kafara. Nao katika kutazama nani ambaye anatakiwa kutolewa kafara, hawakumuona mwingine bali walimuona ni mama yangu. Lakini kwa bahati mbaya walichelewa kumuua kwa sababu ambazo nimekueleza hapo kabla. Kushindwa kumuua huku kuliwafanya miezi miwili kurudi tena kwa mganga. Pindi waliporudi waliambiwa kwamba anahitajika mtoto, lakini mtoto huyu anatakiwa kutoka katika damu zao. Damu hizi ni lazima Kazumar azae na mama yake au ndugu yake ambaye ni Sofia. Haya ndio yalikuwa masharti waliopewa, ambapo yalikuwa ni masharti magumu sana kwa upande wao, na waliambiwa kwamba wahakikishe kwamba wanazaa hata kabla mimba inapatikana, hata kabla ya mwaka kupinduka. Vinginevyo mali zote pamoja na nyota zote za Kazumar zingetoweka haraka mno. Mpango wa kwanza kukamilika au mpango wa kwanza kukamilisha hili ulikuwa unaratibiwa na Sofia ambaye aliweza kumshawishi mama ili akumbushie kuhusu mtoto. Ndio maana mama alikumbushia hilo mapema sana. Na jambo la pili ni kunifunga kizazi ili nisizae, kwani kutokuzaa kwangu kulikuwa ni miongoni mwa sehemu ya masharti ambayo Kazumar hakutakiwa kuzaa na mwanamke aliyemuoa. Hivyo mimi nilifungwa kizazi, na maneno ya kejeli kutoka kwa mume wangu Alikuwa akifahamu ni nini ambacho amekifanya kwa nyakati zile. Nakumbuka siku hii nilienda kuoga, kisha muda kulala ulipofika tulilala vizuri huku tukiongea mambo mbalimbali. Nilikumbusha kuhusu ushauri ambao tulipewa na daktari ya kwamba kama tukitaka kupata mtoto ni vitu gani vya kuzingatia, lakini mume wangu hakunipa ushirikiano hata nilipokuwa nazungumza naye. Yeye alionekana mtu wa kufikiria sana. Sikujua kichwa chake kilikuwa kikiwaza mambo gani, hata nilipomuuliza hakuwa ananijibu chochote. Furaha katika ndoa yangu ikazidi kudhorota taratibu. Kushindwa kwake kunipa ushirikiano kulikuwa ni msumari wa moto katika kidonda. Nilijikuta na kuwa mpole na sikuacha kumuuliza ili nifahamu nini shida. Kazmar baba yangu, unafikiria sana hadi nashindwa kukuelewa. Nawaza kuhusu mtoto. Mume wangu alizungumza kwa jazba mno. Ni hilo tu au kuna kitu kingine? Hapana, hakuna lingine. Au upo na kitu chochote? Mimi sina, lakini kama ni hilo, mbona daktari kazungumza vizuri tu na ametupa maelekezo mazuri. Vyema tukazungumza na kujua kwamba tunafanyaje. Hapa kuna kitu atakuwa anatuchezea. Kuna mtu atakuwa anatuchezea hapa, mume wangu alisema. Siku hii tulizungumza mambo mengi sana. Ilikuwa ni miongoni mwa siku ndefu katika maisha yangu, kwa maana usiku nilitamani uishe ili kesho iingie na matumaini yaanze kuonekana. Hatimaye asubuhi ilipopambazuka, kama kawaida yangu, nilimwandaa mume wangu ambaye alionekana kuwa ni mtu mwenye pirika pirika nyingi sana, na mwisho nikamwambia anaweza kuondoka huku nikimtakia kazi njema. Alikuwa ama tulikuwa tukifanya kazi katika ofisi tofauti. Mwenzangu alikuwa katika maeneo ya dukani kusimamia biashara za pikipiki pamoja na biashara nyingine. Nami nilikuwa stendi ya zamani nikisimamia maduka na masuala ya urembo, yaani saluni. Kwa hiyo katika nyakati za kuondoka, basi kila mmoja alikuwa akiondoka kivyake kwa kutumia gari lake na sio kuondoka kwa pamoja. Jioni ilipofika, kila mmoja alirudi nyumbani na majukumu ya kawaida yaliendelea. Tulikula pamoja, ingawa mume wangu alikuwa ni mtu mwenye kufikiria sana. Sikumuona kama alikuwa akipokea au kikipokea chakula changu kwa uzuri hata kidogo. Niliumia moyoni. Nikataka kumuonesha jinsi gani nilikuwa naumia, lakini nilijizuia kwa kuhisi kwamba ningeharibu mazima. Basi muda kulala ulipofika, tulienda kitandani, na kama unavyojua mapenzi ya watu wawili bwana, hasa mkiwa chumbani, yani nilijikuta nikiomba kupewa haki yangu ya ndoa. Kwa kuwa nje kulikuwa na kiubaridi kikali sana ambacho kilipenya hadi katika kuta za kuika kwenye maungo yangu, yani nilishindwa kabisa kuvumilia. Niliomba kupewa, lakini mume wangu hakuonesha ushirikiano wowote katika hili. Sio muda sahihi wa kufanya mapenzi. Niache, mume wangu alizungumza na kufoka. Kwa nini sio muda sahihi? Mbona siku nyingine huwa tunafanya? Nimeshakwambia huu muda sio sahihi. Naelewa ninachokwambia. Mume wangu, kwa nini umekuwa mkali? Mbona Kazmar wa miaka 3 nyuma alikuwa ni tofauti sana. Alikuwa na nihendo, alikuwa sio mkali, anathamini hata wakati wangu. Kwa hiyo naomba basi, nimekuambia sio muda sahihi. Mume wangu hakuacha kufoka. Alionekana kubadilika mno kitabia, jambo ambalo lilinikera na nilipatwa na hasira hata nisiwe muongo. Ila mwisho nikajiambia kwamba kila kitu kitaisha, labda bado atakuwa katika msongo wa mawazo. Niliishia kumkumbatia huku nikiwa nimelala zangu upande wa ukutani, kwa kuwa nilipendelea sana kulala hivyo. Usingizi ukanipitia vizuri tu, lakini ilipofika saa 6 usiku macho yangu yalianza kufunguka na kuitazama dunia kwa mara nyingine. Nilichokiona mbele yangu lilikuwa ni jambo la kushangaza mno. Mume wangu alikuwa uchi wa mnyama huku akiwa katikati ya kitanda akiwa amekaa kama watu wakaavyo baada ya swala, wakiwa wanafanya dhikri, yaani miguu iliingiliana. Alikutanisha vidole vyake mithili ya mtu anayefanya maombi hivi ya jambo fulani. Kichwani alikuwa amejifunga kitambaa chekundu ambacho ni kaniki, wanaita. Mikononi alikuwa na kitambaa kingine ambacho kilifunga kila mkono. Vitambaa hivi vilikuwa ni hirizi ambazo zilikuwa zikining'inia. Pia kitanda chote kilizungukwa na mishumaa mbalimbali iliyotoa mwanga huku taa ikizimwa. Shuka zote ambazo nilikuwa nimetandika hazikuwa zile. Zilikuwa ni shuka nyeupe mithili ya sanda. Mito ilikuwa ni yenye rangi nyekundu. Kwa kifupi, chumba chote kilibadilika, kwa maana hata harufu ya perfume ilipotea. Pua yangu ikanusa harufu ya ubani. Moyoni niliogopa sana. Yaani nilikuwa na wasiwasi kupitiliza. Sikuacha kutetemeka. Nikahisi kwamba naota, kumbe kile ambacho nilikuwa nakiona kilikuwa ndio kitu sahihi, yaani kitu kilikuwa mubashara. Ndio ukweli kabisa ambako ulikuwa vile. Na yule ambaye alikuwa mbele yangu alikuwa ni mume wangu. Naye mara baada ya kuona kwamba nimeamka alisema, muda wa kufanya sasa umefika. Kauli yake iliniogopesha, kwa maana mdomoni alitoa mvuke mithili ya moshi huku macho yake yakitoa mwanga. Nilishusha pumzi nikimtazama mume wangu na kuanza kurudi nyuma kwa uoga. Si ulikuwa unataka tufanye mapenzi? Muda ndio huu sasa, mume alisisitiza. Hata kama nilikuwa na hamu kweli, lakini ziliishia hapo hapo. Nilijihisi kupatwa na mkojo. Sikuwa tena mtu hai kwa muda ule. Niliona nakaribia kwenda kuzimu moja kwa moja, kwa maana nilichokiona kilikuwa ni kitu kipya maishani mwangu. Kazumar, nilijikuta naita, lakini mume wangu alinisogelea na kunishika bega, kisha alizungumza maneno ambayo sikuyaelewa. Ilikuwa ni lugha ya Kiarabu hivi. Nikapigwa na butwaa hadi nilimuuliza, mume wangu, kuna nini? Swali langu likazaa ukimya, hakuonekana kunijibu. Hapa nikawa nimechoka kwa kweli, lakini nilikuja kuchoka pale ambapo aliniambia, tanua mapaja yako. Kisha alichukua ile pete na kutaka kuingiza sehemu yangu ya siri. Hapana Kazumar, sipo tayari kwa hilo, nilizungumza huku nikirudi nyuma kwa wasiwasi. Sikuwa tayari kwa kile ambacho alikuwa anataka kukifanya. Sikuwa nimeridhia kabisa kuona naingizwa pete katika sehemu yangu ya siri. Nilimtazama Kazumar ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Macho yake hayakuacha kutoa mwanga huku pete yake ikitoa mwanga. Kwa kuwa ulikuwa ni usiku wa manane, nilijikuta nikipaza sauti na kutaka kupata msaada, lakini kila nilipotamka neno nilikuwa najisikia mwenyewe. Hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akisikia kile ambacho nilikuwa nazungumza, na wala sauti yangu haikuwa inatoka. Nilifungwa kiuchawi, nilifungwa ili hata nitakapozungumza basi asipatikane mtu ambaye angeweza kusikia kauli zangu. Baada ya kuita kwa muda mrefu, nilihisi kuchoka. Sasa niliona napaswa kumkabiri mume wangu kwa mazungumzo tu na sio vinginevyo. Nikamtazama mara mbili, mara tatu, kisha nikamuuliza, kwa nini mume wangu unataka kuniharibia? Nilimuuliza, Zamda, mara ngapi nakuambia kwamba nataka mtoto? Nimepewa masharti kwamba ili mtoto apatikane basi nitumie hii pete wakati wa tendo. Mume wangu, huu ni uchawi bwana. Naomba unielewe. Mume wangu, nakuomba, nakuomba tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Ambako unataka kunipeleka siko huko. Siko huko mume wangu. Kuwa basi. Hebu kuwa muelewa. Au unapenda hizi kelele zangu kila siku? Mtaalamu amenisaidia dawa na wewe hutaki, na kuuliza hutaki, aliongea Kazumar. Hapana mume wangu, sipo tayari, sipo tayari. Utanisamehe tu, nilimweleza. Ingawaje nilikuwa mbishi, lakini ilifika hatua kutokana na ushawishi wake ambao alinipa, nilijikuta nikitanua mapaja yangu. Sijui ilikuwa kuwaje hadi nikaamua kuridhia uamuzi wake. Nilijikuta ile pete ikizama katika eneo langu la siri. Nilihisi maumivu yasiyokuwa na kawaida mno. Damu zilianza kutoka. Kazumar aliamka na kwenda kuchukua ukaango, chungu ambacho hutumiwa kupika mboga, ambao ulikuwa katikati ya mlango. Kisha aliniambia, chuchumaa ili damu iingie katika hichi chungu. Kwa nini?
Damu chafu unayo, inatakiwa kusafishwa, alijibu mume wangu. Ingawaje nilikuwa na wasiwasi, lakini baadaye nilikubali na kuchuchumaa, kisha damu iliingia katika chungu kile. Dakika kama 3 zilipita hadi damu ilipoacha kutoka. Nikamtazama mume wangu ambaye aliweka tabasamu. Akachukua wembe ambao ulikuwa kwa pembeni na alininyoa nywele zangu za sehemu za siri. Ingawaje hazikuwepo kwa sana, lakini alilazimisha kunyoa hivyo hivyo. Nazo pia akachanganya katika ukaango ule, huku zikiungana na damu yangu. Yote haya nilifanya huku nikiamini kuwa alichokuwa akiniambia ni cha kweli. Kuna watu wamekuwa wakicheza na sisi, ndio maana tuzai. Hao ni uchawi. Inabidi hizi damu na hizi nywele tukafukie makaburini muda huo. Mume wangu ndicho ambacho aliniambia. Kwa hiyo inatakiwa tuende muda huu? Ndio, shika hichi chungu na tuondoke, alisisitiza mume wangu. Wakati mgumu katika maisha yangu ulianza katika siku hii. Ulikuwa ni wakati ambao nilitakiwa kupingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini sikuweza kamwe. Nilijikuta nikikubali, na usiku ule tuliondoka kuelekea makaburini tukiwa wawili tu, mimi na mume wangu, tena bila hata nguo. Asikwambie mtu, mafanikio haraka yanatesa mno katika maisha, na hakika mimi naliona hili. Mume wangu alikuwa akinitesa kwa maana sikuwa najua lolote, lakini nilikwambia tu kwamba siku hii tuliondoka pale nyumbani huku tukitazama katika kisa kizito ambacho kilikuwa kwa mbele yetu. Ilitakiwa tuwahi makaburini hata kabla sala ya alfajiri, yaani ile adhana ya kwanza ambayo huadhiniwa basi iwe imetukuta nyumbani. Nakumbuka tulitembea kwa umbali kidogo huku barabarani tukipishana na watu ambao nilidhani kwamba walikuwa wakituona, lakini haikuwa hivyo. Kati ya watu wale hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akituona hadi tunafika makaburini. Tukasogea kwenye moja ya makaburi ambalo inasemekana kwamba alizikwa mhindi mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri mno. Tajiri huyu aliitwa Bajir Abud Masud. Alikufa mwaka mmoja nyuma, ingawaje alikuwa na mali nyingi kuliko zile ambazo sisi tulikuwa tukizimiliki. Mume wangu alichuchumaa na kunitaka na mimi nichuchumae. Basi nilifanya hivyo, lakini sikuacha kutetemeka. Sauti za bundi, paka hazikuacha kusikika. Mwili wangu ulisisimka kila nyakati. Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika katika eneo hili kwa wakati huo. Hii ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kuyakanyaga makaburi kwa nyakati za usiku. Usije ukadanganywa kwamba makaburini hakutishi kwa usiku, utakuwa unaongopewa tena kabisa. Baada ya kuchuchumaa sasa, mume wangu alitamka maneno ya Kiarabu kama dakika 15 hivi, kisha akaniambia nifumbe macho, nami nilifumba. Naye aliendelea kutamka yale maneno ambayo aliyatamka, lakini safari hii ilikuwa ni kwa haraka mno. Nikiwa nimefumba macho, nilihisi kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinanipita katika mwili wangu. Kitu hiki kilinisisimua sana ngozi yangu na kilikuwa cha baridi mno. Nikataka kujua ni nini, kwa maana kilianza katika kichwa kisha kikawa kinashuka kwa chini zaidi, yaani katika eneo la shingo yangu. Nikafumbua macho. Mbele yangu nilikutana na nyoka mkubwa. Ujasiri wa kumwangalia yule nyoka ulinishinda. Nilizimia papo hapo, lakini jambo la kushangaza, nilikuja kuamka asubuhi huku nikiwa nimezungukwa na watu mbalimbali, nikiwa bado pale makaburini. Mume wangu sikumuona. Aibu ilinikuta kwa jinsi ambavyo ninavyowajua waja watasema kwamba labda nilikuwa mchawi. Basi ilikuwa ni miongoni mwa asubuhi mbaya zaidi kuwahi kutokea katika maisha yangu. Ilikuwa ni asubuhi ambayo kama ukisema kwamba niandike katika kumbukumbu zangu, basi hii sitokuja kusahau, kwa maana iliharibu kila kitu katika maisha yangu. Huyu si mke wa Kazmar, huyu ndio mwenyewe. Hadi aibu naona mimi. Nangu kurembera kushangaa jivatajirika nanga jivatenda cha maana, lakini jihela vyapata nango kila siku iwe nayo kwa Mungu. Yaani Mimi nilitaka kushangaa wanaotajirika. Hakuna kitu cha maana wanachofanya, lakini hela wanapata wao kila siku iendao kwa Mungu. Usikute alikuwa na mroga mumewe ili amuue na mali achukue. Nyinyi wanawake, Mungu anawaona mjue. Kwa hiyo hapo alikuwa na roga au? Kumbe mchawi ndio wanakuwaga hivi. Haya alikuwa ni baadhi ya maongezi ya watu mbalimbali ambao walikuwa wamezunguka au walikuwa wamenizunguka. Wanasema penye miti mingi hakuna wajenzi, na hakika kati ya watu hawa hakuna hata mmoja alikuwa akifahamu ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha kuzungumza kile ambacho walikuwa nakifahamu. Maneno yao yaliniumiza. Maneno yao yalinifanya nijione sina thamani tena, kwa maana wengine walikwenda mbali zaidi na kutaka wanipige. Huyu kupigwa na kuchoma moto, hakuna la zaidi. Mmoja wa kijana ambaye alikuwa ameshika pombe mkononi alisema yale maneno, jamani, mimi sio mchawi, sio mchawi mimi. Na mimi nilijitetea kwa upande wangu, huku nikiamini kwamba wangenielewa pasi kujua kuwa mahala pale kila mmoja alikuwa na wazo la kwake, na ilikuwa ni ngumu sana kuaminisha kwamba mimi sikuwa mchawi, ili hali nimekutwa makaburini nikiwa uchi wa mnyama, yaani kama nilivyozaliwa. Kuna nyakati ngumu maishani Mungu anakupitisha na kuamini kwamba hauwezi kuvuka pasi kifo. Basi hii ndio nyakati yangu ngumu, kwa maana wananchi walikuwa na hasira mno. Hakuna ambaye anapenda mchawi katika maisha yake, ndio maana wengine wanadiriki kuwaua kabisa. Hata kwangu ilikuwa hivyo. Wale watu ambao walikuwa wamenizunguka walipanga kuniua kwa kuanza kunipiga. Nilipigwa si kitoto. Kuna watu nadhani umeumbwa kwa ajili ya kupiga tu na sio vinginevyo. Lakini bahati ilikuwa upande wangu, kwani mwenyekiti wa mtaa alikuja na kuniokoa katika mikono ya watu wenye hasira kali. Kunipiga na kutonielewa kwa wale watu, kwangu naona walikuwa sahihi. Ndio maana kwamba walikuwa sahihi kutonielewa, kwa maana vuta picha, unamkuta mtu makaburini yupo uchi, yani uchi wa mnyama, utadhani alikuwa anafanya nini huko? Alafu can you imagine kwamba umepoteza ndugu yako juzi tu umetoka kumzika huko, inakuwaje kwa upande wako? Eti nikuulize, si ndio utalalamika na kusema kwamba hawa ndio nao ndugu zetu? Yani ndicho ambacho kilitokea kwa siku hii. Licha kujitetea kwa hali ya mali, lakini hakuna hata mmoja ambaye alinielewa. Kesi nzito ya ushirikina ikawa mbele yangu, nikawa kwa mwenyekiti. Nilijiwa na familia Bajir, walikuwa na hasira mno, huku wakitaka kunikatakata na mapanga. Bahati nzuri mwenyekiti alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Aliongea nao kwa uzuri na ustaarabu, nao walipata kuelewa, lakini kitu kilichoitwa polisi hakikuweza kukwepeka. Nilipakizwa katika gari huku nikiwa nimestiriwa nguo za mke wa mwenyekiti, kisha nilipakizwa katika gari, lakini muda huo waandishi wa habari walikuwa wamefika mahala pale na kunipiga picha kadhaa, huku nao wakiamini kuwa mimi nilikuwa ni mchawi ambaye nimefumwa makaburini. Basi kilichokuwa mbele yake ni kashfa nzito, kashfa ambayo sikujua naiweka vipi, lakini familia Bajir ilinitaka kulipa fidia kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sikuwa na namna zaidi kukubaliana na ukweli, kwa maana hata nilipowaambia kwamba nilikuwa na mume wangu, lakini hakuna aliyekubali. Kibaya zaidi ni kwamba mume wangu alipigiwa simu wakati huo niko polisi nikisubiri mashtaka yangu. Mume wangu hakuonesha ushirikiano wowote, hakuwa karibu kabisa na mimi. Nikajihisi mjinga, nikajiona ni mshenzi ambaye nilikubali kudanganywa kitoto. Kile ambacho niliamini kwamba ni cha kweli kimegeuka kuwa cha uongo. Habari zikatapakaa kila kona ya nchi, watu wakasoma, wakasikia na kutazama kuhusu mimi, huku wakijadili matendo yangu pasi kujua ukweli wowote. Wengi walijua kwamba mimi ni mchawi, wengi walijua kwamba mimi ni mtu mbaya sana, na mimi sikuweza kuuaminisha ulimwengu wote kwamba sikuwa mchawi, ili hali nilikuwa na ushahidi wa kutosha. Katika kashifa hii, jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba alikuwa upande wangu Mungu wangu.
Aliweza kunishika mkono na kuniinua huku nikilipa kiasi cha pesa ambacho kilikuwepo. Debora ndiye alisimamia hiki kila kitu hadi inafika jikoni. Ni yeye ndiye alinitoa katika eneo lile. Zamda, sitaki kuamini kwamba kweli unaroga. Sitaki kuamini rafiki yangu, alisema Debora huku tukiwa katika gari ambalo lilisimama mita 5 karibu na nyumba yetu. Debora, wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili ambalo linaendelea sijui lolote. Sijui mimi. Hujui nini wakati umekutwa katika makaburini? Hebu niambie, ulikuwa unafanya nini kule? Hata kama nikikwambia unadhani utanielewa Debora? Kwa hivi sasa nipo katika wakati mgumu sana rafiki yangu. Nipo katika kipindi ambacho natamani sana niwe na amani ya moyo. Sawa, mimi nakuacha, lakini kama kuna ukweli wowote ambao unaendelea, tafadhali acha kabisa kuroga. Pambana na maisha yako, wewe ni mzuri, usichafue ukatumia nguvu kubwa sana kusafisha jina lako, uko mbeleni ni shida, aliniambia Debora. Ilinibidi nimfiche na sikutaka kusema ukweli, ingawaje alikuwa ni mtu wangu haswa. Niliimani kwamba jambo hili ningemaliza mwenyewe moja kwa moja kuliko kuendelea kulifanya kuwa kubwa, kwa sababu niliona kama niko katika ndoto ambayo ilikuwa yenye ukweli ndani yake. Basi nilishuka katika gari kisha nikaagana na Debora ambaye alikuwa akielekea katika mizunguko yake mingine. Ilikuwa ni saa 12 jioni ndio muda ambao nilifika nyumbani huku nikitoka kituoni. Nilikuwa nimechoka mno kwa maana bado maumivu katika sehemu yangu ya siri yalikuwepo. Kichwa changu kilikuwa kizito mno. Nikiwa nimesimama mlangoni nilianza kubonyeza switch ili mlango ujifungue. Ni kwamba naota kwa yale yanayoendelea au kuna ukweli ambao mimi siufahamu? Kuna nini? Mbona sijui? Maswali yaliendelea kuniumiza kichwa. Nikakumbuka tukio zima la siku ya jana. Sikutaka kupigana na akili yangu kwamba tukio lile la kunyolewa sehemu za siri kwamba halikuwa la kweli. Nilichokuwa naamini ni kwamba lilikuwa ni la kweli na huenda mume wangu alikuwa akifahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na ndivyo ilivyokuwa, kwani lengo la mume wangu lilikuwa ni kuanza kwanza kunidhalilisha ili apate mpenyo mzuri wa kufanya ufuska wake wa kutembea na mmoja kati ya mama ama ndugu yake. Basi alifanikiwa katika hili, sababu ya mpango huu wote ulikuwa umesukwa. Mpangaji mkuu alikuwa ni Sofia, na kama utakuwa unakumbuka nilikuambia kwamba wakati tumetoka hospitali nilimwona mume wangu akichezea simu yake na muda wote. Basi hapa ndipo alikuwa akisuka namna nzuri ya mimi kunidhalilisha ili aweze kufanikisha jambo lake. Ama kwa hakika katika hili walifanikiwa. Lakini yote ya hayo mimi nilikuwa sifahamu chochote kwa wakati huo. Nilibonyeza switch na dakika 2 mbele geti lilifunguliwa na Sofia ambaye alikuwa amefura kwa hasira mno, mdomo wake hakuacha kuchezesha. Alinitazama kuanzia juu hadi chini kisha akasema, "Umefuata nini hapa we mchawi?" Lilikuwa ni swali ambalo lilinipa hasira mno. Sikupenda kuambiwa neno hili, hata hivyo sikutegemea kama Sofia angekuwepo hapa. Naomba kwanza nikapumzike, nilisema kwa upole huku nikitaka kuingia ndani. Nilichukulia ile hali kwa urahisi kwa kuwa mle mlikuwa ni mwangu. Nyumba nilijenga mimi na mume wangu, hivyo sikuona kama napaswa kumjibu Sofia kama ambavyo alikuwa ameuliza. Badala yake nilitaka kuingia ndani ili kwenda kupumzika. Kumbe sikufahamu kwamba Sofia alikuwa amekuja na mama mkwe ambaye alikuwa amesimama katika mlango mkubwa kuingia ndani akiwa na mtoto wake. Hivyo yote ambayo alikuwa akiendelea kwa pale getini walipata kuona. Unataka kwenda wapi we mchawi? Mwanamke mchawi wewe? Hivi mbona unamdhalilisha kaka yangu hivi? Sofia aliuliza. Sophie, Sophie, naomba unielewe sawa? Niliongea na kuingia zangu ndani. Nilikanyaga ardhi vizuri, lakini sauti ya mume wangu ilisema, ishia hapo hapo, sitaki mchawi ndani yangu. Nilihisi kuishiwa nguvu kwa maana akilini mwangu nilikuwa nawaza kwamba huenda mume wangu angekuwa mtetezi kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amenipeleka makaburini, lakini haikuwa hivyo. Nilisalitiwa kama Yesu mbele ya Yuda. Sikujua la kufanya zaidi ya kupiga hatua za taratibu. Bibi wewe, si umeambiwa usimame? Alisema Sofia huku akinivuta mkono na kunirudisha nyuma. Kwani uelewi au? Ona alivyokuwa na kipara chake, mama mkwe alizungumza. Maneno yake yalinifanya nijue kwamba kumbe sikuwa na nywele kichwani. Nilipeleka mkono wangu ili kupima kama kweli nina kipara. Ukweli ulikuwa ndio huo, sikuwa na nywele wala sikujua kwamba nilinyolewa muda gani. Hivi mke wangu, utaacha lini uchawi? Lini utakuwa mtu mwema kidogo ili upate alau mtoto? Mume wangu alizungumza huku nikiona akitoa mkanda wake kiunoni. Nikatambua kwamba hakuna kingine ambacho kitafuata katika eneo lile zaidi ya kipigo. Sikuwahi kupigwa na Kazumar, lakini katika hili nilifahamu lazima angenipiga, lengo lake likiwa ni kuficha aibu yake kama mwalimu ambaye alikataliwa na mwanafunzi. Mwanamke mzuri, Mungu amekupa kila kitu, lakini ni mchawi, Sofia alisema huku akinipiga. Unataka kumroga mwenetu, si ndio? Lengo uchukue hizi mali, si ndio? Mwanamke mchawi wewe, sijapata kuona. Mama mkwe alikuja juu. Zamda mke wangu, ni nini ambacho nimekuwa sikupi humu ndani? Kitu gani ambacho umetaka labda nikasema kwamba siwezi kukupa? Nini ambacho kinakusumbua? Niambie. Niambie mama. Huyu ni mume wangu ambaye alizungumza kauli hii, kisha alipiga hatua kunifuata huku akiwa ameshika mkanda mkononi. Akili ya kukimbia ilikuwa mbele yangu, lakini sikuwa na nguvu, kwa maana nilipotaka kunyanyua mguu, mguu wangu ulikuwa ni mzito, sikuweza kabisa kufanya hivyo, nikakubali kupigwa. Muone anavyolia kama mbwa. Lichao hilo. Kwa hiyo lengo lako haswa ni nini? Nilitaka kushangaa mwanamke mgumba kama wewe ushindwe kuroga kweli? Baada ya mume wangu kuanza kunipiga, basi Sofia hakuacha kunisema. Muone alivyonyooka na kukaa kimya kama sio yeye, mama mkwe alisema. Kisha alinisogelea na kunipa kofi takatifu katika paji langu la uso. Nyota saba za mbinguni niliziona, japokuwa ilikuwa ni jioni ambayo jua bado lilikuwa likiwaka. Kupigwa huku kulifuatia na kipigo kingine kutoka kwa mume wangu ambaye alidai kwamba nilikuwa nimemdhalilisha, nilikuwa nimemvunjia heshima mbele ya wafanyabiashara wenzake. Siku hii nilipigwa na ninaiweka katika kumbukumbu ya maisha yangu kwamba hakuna siku ambayo nilikuwa nimepigwa kama hii. Mume wangu hakuchagua sehemu ya kupiga. Sofia naye hakuacha kushirikiana na mume wangu kunipiga tena. Ilifikia hatua nilimwagiwa hadi maji machafu. Kama mimi kweli mchawi ni sawa, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale na utakuja kujulikana siku moja. Maneno yangu ya mwisho baada ya kupigwa yalikuwa ni haya, kisha nilijikongoja taratibu nikiwa hoi bin taban na kuelekea zangu ndani. Mwanzo nilijua kwamba labda mkwe na Sofia walikuja kwa ajili ya kunisema kuhusu tukio lile la kichawi, lakini kumbe ndio walikuwa wanakaa pale mazima kabisa. Walikuwa wamehamia ili kunionyesha upande wa pili wa shilingi, upande wao ambao sikujua lengo lao lilikuwa ni nini kwa wakati huo. Kumbe wao waliona wanapaswa kuwa pale ili iwe rahisi ya wao kukamilisha jambo lao. Nakumbuka vizuri siku hii kwangu iliisha vibaya sana. Sikufanya lolote lile, hata mume wangu hakutaka nilale pamoja na yeye. Alinitoa chumbani kwake kisha akanipeleka katika chumba ambacho alikuwa akilala mama kabla ya kupoteza maisha. Hivi jana nilikuwa naota? Ina maana mume wangu hakumbuki lolote lile? Hapana, sio kweli. Sio kweli, na ninakataa kabisa atakuwa anakumbuka. Alafu inawezekanaje niamke makaburini kama nilikuwa naota? Natakiwa kumchunguza mume wangu. Natakiwa kujua kwa nini alifanya yale yote usiku wa jana. Nilijiambia kabla kupatwa na usingizi wa mashaka kwa siku hii. Basi asubuhi ilipopambazuka, jua lilinikuta katika kitanda ambacho mama alikuwa analala. Nilijiamsha, Lakini pua yangu ilikuwa ikipata harufu ya ubani hivi. Ilikuwa ni harufu ambayo sikujua ilikuwa ikitokea wapi. Nikajiuliza mara mbili mbili pasi hata kupata jibu lolote. Nikadhani kuwa huenda itakuwa wenzangu wapo sebuleni wakiendelea na mambo yao kama unavyojua tena tamaduni zetu hizi za Afrika. Nikasema ngoja nitoke nje ili kutazama kuna nini, lakini nyumba ilikuwa kimya mno kiasi kwamba hadi nilishangaa kama kweli kuna watu au la. Nikiwa natembea kuelekea sebuleni, nilishtuka baada ya kuona moshi unatoka katika chumba cha mume wangu. Kuna nini? Nilijiuliza na hamu ya kutaka kujua ikinipata. Umbea niliweka mbele kwa kweli na niliona nipo sawa, huku nikitaka kuchunguza kwa undani. Sasa nilibadilisha maamuzi, badala ya kwenda sebuleni kutazama kama kuna wenzangu, nilipiga hatua kuelekea katika chumba cha mume wangu. Nilifika hadi mlangoni na kushika kitasa, hatimaye mlango ukafunguka na mimi niliingia ndani, lakini nilichokiona kilinifanya nipige kelele. Fuvu la kichwa cha binadamu lilikuwa juu ya kitanda, huku shuka jeupe zikiwa zimetandikwa, mito yenye rangi nyekundu, na pembeni kulikuwa na mishumaa mikubwa kama ya kanisani ikiendelea kuwaka. Sikujua kwa nini chumba kilikuwa wazi na mume wangu alikuwa amekwenda wapi. Kwanza nilijikuta nafunga mlango kisha natoka, kwa maana woga ulinipanda. Nikaenda hadi nje kutazama kama kweli kulikuwa na mtu, lakini sikuona mtu yeyote. Gari pia zilikuwa hazipo, yaani zote mbili. Nilichanganyikiwa na kujiuliza maswali mengi sana. Wameenda wapi? Nikajiuliza huku nikitazama mlango wa geti ambao ulikuwa umefungwa. Kwa jinsi ambavyo nyumba ilikuwa imepoa, ni wazi kwamba watu walikuwa wameondoka, lakini wamekwenda wapi kwa muda ule? Hili lilikuwa ni swali ambalo halikunipa jibu kamwe. Nikarudi tena sebuleni ambako nilikuta vitu vimekaa ovyo kabisa. Kulikuwa na vitu vingi vimekaa ovyo ovyo. Kulikuwa na chungu katika showcase. Nikataka kwenda kutazama katika chungu kile kulikuwa na jambo gani. Nilipofika sikuona kitu zaidi ya nywele ambazo sikujua ni za nani. Huu kaango mbona kama ni wa jana? Nilijiuliza, na hapo pia sikupata jibu. Nikiwa mahala hapo nimesimama, nikapatwa na shauku ya kutaka kujua nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea katika chumba cha mume wangu, kwa maana kadri nilivyovumilia ndivyo akili ilikuwa ikiniambia nichukue maamuzi ya haraka. Nilijikuta nikitoka sebuleni na kuelekea tena chumbani, ambapo nilipofika katika kitasa nikawaza nifungue ama nisifungue, lakini mwishoni nilijipa jibu la kufungua. Sasa niliingia ndani moja kwa moja. Chumba kilitoa harufu ya ubani kila dakika. Pembeni ya fuvu kulikuwa na karatasi ambayo iliandikwa na mchoro wa binadamu. Alikuwa ni mwanaume ambaye sikujua ni nani, lakini alichorwa kwa kutumia kombe. Ilinibidi nigeuze ile karatasi na kuitazama. Kazmar Ibn Dharihi, jina la mume wangu, liliandikwa katika karatasi hii. Mwili wangu ulisisimka mno. Mikono yangu haikuacha kutetemeka kila sekunde, kila dakika. Jasho lilinichuruzika kupita maelezo. Kibaya ni kwamba lile jina limeandikwa kwa kutumia kombe kama ilivyokuwa kwa mchoro. Nikiwa nimeshika karatasi, nilisikia mlango ukifunguka. Macho yangu akasafiri kutazama ni nani ambaye alikuwa akifungua mlango. Sikuamini ni Sofia pamoja na mama mkwe. Nao waliponiona kitu cha kwanza kusema ilikuwa ni hivi: kwa hiyo umeamua kumroga kaka mazima, si ndio? Umeamua kumroga, sina kuuliza. Mama, hebu mpige picha huyu na atatueleza. Alikuwa ni Sofia ndio aliuliza hili swali huku akitoa maelezo ya kwamba nipigwe picha. Kilichokuwa mbele yangu ilikuwa ni fedheha na kejeli, huku maneno ya chombo yakifuatia. Mtaani kote jina langu likawa limechafuka kwamba nimekuwa mchawi. Ingawa Shangani ni mtaa fulani hivi wa watu wenye navyo, Lakini umbea kama huu wa kumkamata Mwanga akiwa na matunguli hawakuweza kuuacha. Nilianikwa nje ya geti huku akiwa na mafuvu pamoja na ile karatasi. Niliona aibu, nikatamani kufa ili niepukane na haya. Kwa hiyo anaroga ili iweje yani? Mama mmoja ambaye alikuwa jirani alisema, unajua naogopa sana hadi mwanangu nilimkatazaje asiwe anakimbilia kuoa. Sauti hii ilikuwa ni ya Mama Brai, mwanamke ambaye mara zote alikuwa na urafiki na mimi. Sikuweza kwenda kazini pasi kumpa salamu yangu huku nikimshika mtoto wake. Lakini hii leo nilionekana kuwa mimi ni mchawi na anajuta kwa nini mtoto wake alikuwa na mazoea na mimi. Umati ulifurika, kila mmoja alisimuliwa juu ya mimi kukamatwa na uchawi nikiwa chumbani kwa mume wangu, huku fuvu likiwa chumbani. Kujitetea kwangu ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nimekutwa katika chumba cha mume wangu nikiwa na hivyo vitu pasi kuwa na mume wangu katika kile chumba. Na pili, sikuwa nimelala mle ndani, bali niliingia ikiwa kama sehemu ya kiherehere cha kutaka kujua ndani kulikuwa na nini. Niliona nimejiponza, nikaona nimeingia katika kisanga kizito. Kabla ya jambo moja alijaisha, tayari jambo lingine ngumu limefika mbele yangu. Sasa nitafanya nini mimi zaidi ya kukubaliana na ukweli kwamba kile ambacho amenikuta nacho kilikuwa ni cha kweli? Lakini nyuma pazia kulikuwa na mwendelezo wa mchezo ambao walikuwa wakiucheza familia nzima. Walijua kabisa wanachokifanya, ambako kwa siku hii ilikuwa hivi. Usiku wa jana kulikuwa na kikao cha familia ambako walifanya wao wenyewe watatu, na kikao hichi kilifanyika chumbani kwa mume wangu, lakini mimi sikufahamu lolote lile. Katika kikao hichi, moja tukio ambalo lilikuwa limepangwa ni kwamba mume wangu akiweka vile vitu ndani kisha angeondoka pale nyumbani kwa asubuhi, huku akiondoa gari la kwanza na kisha angerudi tena kuliondoa gari la pili. Baada ya hapo mkwe na Sofia wangejificha ili kukamilisha adhma yao. Ndivyo ilivyokuwa, ambako wao walikuwa wamejificha kwenye moja ya chumba ambacho tulifanya store mara nyingine. Mizunguko yangu yote ambayo nilikuwa naifanya ya kwenda na kurudi, wao waliniona na kunipigizia hesabu hadi niliponasa katika mtego. Basi walinikamata. Wakati mwingine mgumu wa kujitetea ulikuwa ni mbele yangu kwa siku hii. Baada ya kunilazimisha vya kutosha pale, sasa walinirudisha ndani tena chumbani kabisa nikiwa na vitu vyake, kisha walianza kuzungumza na mimi. Tuambie, ilikuwaje kabla ya kuja kwa Kazumare? Labda tutakutetea. Mama mkwe alisema. Mimi nimekuta hivi hivi. Nimevikuta hivi vitu vikiwa hapa. Hakuna hata kimoja ambacho nimekuja nacho. Nilisema ikiwa kama sehemu ya kujitetea. Okay, sawa. Tufanye kwamba umekuta. Kwa hiyo umeingiaje katika chumba ambacho sio cha kwako? Kuna mtu ambaye amekupa idhini ya kuingia humu? Sofia aliuliza. Lakini hii ni new. Unadhani hata nilimaliza kuzungumza? Nilipigwa kofi nzito na mama mkwe ambaye alikuwa amefura kwa hasira akisema, nyamaza mwanaharamu wewe. Yaani mwanangu amekuokota ukiwa huna kitu, upo kwenu unakula mabibo tu, alafu umetakata sasa hivi unataka kumroga, si ndio? Unataka kumroga mwanangu? Ndio maana alizaagi hili wala kushika mimba, kumbe lichawi. Mchawi mkubwa wewe. Usikute ameweka ganda la konokono katika simu zake za siri. Shen's type. Sofia naye alikuja juu juu huku akinipiga mgongoni. Msikilizaji, nilikuwa katika wakati mgumu sana. Nilidhani kwamba kunirudisha kwa ndani kungemaliza kila kitu, lakini ndio kwanza nilikuwa nimegeuzwa kitimoto mbele ya walevi wa gongo. Nilijikuta nikiangua chozi huku kesho yangu nikiwa siifahamu. Sikujua ni nani ambaye alikuwa amefanya haya yote. Sikufahamu lengo lake lilikuwa ni nini hadi awe mtu ambaye ananitesa kiasi hiki. Nilijikuta nikimwomba Mungu kwa kusema, Mungu, najua kuna mtu anacheza na mimi ili kuniharibia ndoa yangu, lakini nakuomba Baba, nakuomba tafadhali nisaidie mimi niepukane na hili.
Mimi sijafanya lolote lile. Maneno yangu yalikuwa ni kero kwa watu ambao walikuwa wakinisikiliza. Walinipiga, walinisukuma na kunisuta kila sekunde. Hakuna ambalo nilikuwa nalifanya likaonekana jema kwangu. Nakumbuka ile video ilitumwa kwa mume wangu, naye aliporudi kilichokuwa kimefuata ni kipigo kwa kwenda mbele. Aliniambia kwamba mimi ni mchawi. Kuna muda najuta kwa nini nilimuoa mwanamke mchawi kama wewe, mume wangu alisema kwa kufoka huku akiwa amenikanyaga. Mume wangu naumia. Na ufe mbwa koko wewe. Unataka kumuua kaka kisa mali? Kolo kweli wewe, Sofia alidakia. Nilimpiga jicho moja ambalo hata mwenyewe alijua kwamba nilikuwa nimechukizwa na kauli yake, lakini alijitia kiburi kwa kusema, hata kama ukinitazama kwa namna gani, wewe utabakia kuwa mchawi. Baada ya kauli yake ilifuata kauli ya mume wangu, sitaki ushike mali yoyote kuanzia leo. Kauli yake hii aliongea huku akiwa ameshika mganda na akimaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Ndio maana nataka kukuroga kisa hizi mali. Bora ulipofanya hivyo. Bora kabisa. Yaani wanawake wa Kimakonde sijui wapoje. Wanawaza uchawi, uchawi, uchawi tu. Sofia alisema kisha alinitemea mate. Isitoshe alinikanyaga kisha huyo aliondoka zake kwa kunifyonza. Mwanzo wa kunyanyasa na kutengwa katika nyumba ambayo mimi nilikuwa naishi kama kwangu ndio ulianzia hapa. Mwanzo wa maisha yangu ya dhiki huku nikitokea katika jumba la kifahari ulizaliwa. Nilikuwa sishiki kitu chochote kile, kuanzia sufuria, kabati ama gari. Nilipigwa marufuku kwa kila kitu. Kibaya zaidi ni kwamba iliibuka taarifa kwamba mimi ndio niliyemuua mama, ikiwa kama sehemu ya kafara kwa wachawi. Kamuua mama yake, sasa hivi anataka kumuua kaka, kisa mali. Ila wachawi nyie jamani. Maneno ya wifi yalikuwa ni haya kila nilipokuwa nakutana naye. Alikuwa hajali mimi naumia kiasi gani, lakini kwake kikubwa ambacho alikuwa kikitazama ni kwamba anatimiza adhma yake moyoni mwake. Ukiachana na Sophie, basi hata mume wangu hakuwa ananipenda tena, hakunijali wala hakuonesha uthamani. Alikuwa upande wao na akaniambia kwamba atakuja kuniua endapo nikishika vitu. Sikuwa na jinsi, ilibidi nikubaliana na ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kichwani mwangu kukawa na wazo na namna nzuri ya kutafuta ushauri. Nakumbuka zilipita kama wiki 4 hivi, huku nikiwa ni mtu wa ndani tu. Nilikula pale ambapo wenzangu walikuwa wamemaliza kupika. Vyombo vyangu vilikuwa ni viwili tu, yaani sufuria, mboga na chakula. Sikuruhusiwa kutumia vitu vingine zaidi ya hivyo. Mimi ndiye ambaye niliwahi kulala kuliko hata wenzangu. Ingawaje nilikuwa ni mpenzi wa kutazama tamthilia mbalimbali katika runinga, lakini nilizuiliwa hata nilipokuwa nikikaa sebuleni. Labda nitazame runinga, basi kama ningekutwa na Sofia angezima huku akisema, tafuta mali zako ndio uringie, hizi za kaka upo hapo, kumaliza umeme tu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake, maneno ambayo yaliniumiza sana. Nilikuwa nakaa mwenyewe chumbani nalia sana, nalia na mume wangu, na mume wangu alikuwa hajali. Ilifika kipindi alihisi kelele, basi anafungulia mziki wa sauti kubwa ili mradi asisikie kilio changu. Nilikuwa naweza kukaa hata masaa 4 chumbani nikilia huku nikitafakari nini cha kufanya. Baada ya mambo kuzidi kuwa magumu kwa upande wangu, niliona napaswa kwenda kwa Debora akiwa kama rafiki yangu ili nimshirikishe na apate kunishauri mambo mbalimbali kuhusu hili ambalo lilikuwa linaendelea. Ilipofika jioni ya saa 10 nilifunga safari hadi kwa Debora ambapo nilimkuta nyumbani kwake akiwa anamwagilizia maua. Nikaomba kuzungumza naye, alinielewa na tulizungumza. Kwa hiyo wewe ulitaka iweje yani? Debora aliniuliza. Nyumba yangu inawaka moto Debora, inawaka moto, kwamba sina amani kabisa. Hebu subiri, kwa hiyo uliona mume wako akiwa uchi wa mnyama kabisa? Ndiyo. Alafu pia kuna muda nahisi kama mume wangu yupo pembeni anafanya mapenzi na mimi.
kila nikilala, lakini kwa kutumia ile pete, na nikiamka naona nina damu katika sehemu yangu ya siri. Hapo mwaya, kwenda tu kwa mganga, hakuna namna. Mganga? Wapi sasa mimi nitaenda? Kuna mganga wangu ambaye alimtibu mama kabla hajafariki. Anapatikana wapi? Ziwani, ni hapo tu, hata masaa mawili hawezi kuchukua. Nje ya hiyo, njia nyingine hakuna? Nilimuuliza. Unajua sikuwa tayari kwenda kwa mganga, ingawa nilikuwa nasikia watu mbalimbali walikuwa wakifanikiwa, lakini mimi kwa upande wangu niliona hapana. Kuna mambo ambayo natakiwa kwanza kuyafanya kwa njia ya kawaida, lakini sio kwenda kwa mganga. Debora alinitazama na kuniambia kwamba yeye kwa upande wake hana msaada zaidi ya huo. Tatizo mambo ya kichawi yanatibiwa kwa uchawi. Ukisema sijui ufanye nini na nini, ni kujichelewesha tu. Kwa hiyo Debora, unanishauri kwamba niende kwa mganga? Ndiyo, kama upo tayari sema, hata kesho nikupeleke, Debora alisema. Nilijikuta nafikiria kwa sekunde kadhaa, kisha nilisema, sawa, nitakuja kesho, hata usijali. Niliondoka zangu na kuwahi nyumbani. Nilirudi nyumbani kwenye majira saa 12, lakini nilishangaa mume wangu alikuwa amechangamka mno. Hakuwa katika muonekano wa kawaida. Hata Sofia pamoja na mama mkwe wote walikuwa wananichekea. Kuna chakula chako tumekuweka pale mezani, alisema mume wangu huku akinisogelea na kunishika bega. Nimekula nilikotoka, lakini nitakula hata usijali. Ulienda wapi? Sofia aliuliza kwa hasira. Swali hilo alipaswa kuuliza mume wangu, tena chumbani na sio hapa. Nilijibu, kisha huyo niliondoka zangu, lakini kabla hata sijafika mbali nilisikia mume wangu akisema, mlikuwa mkiongea nini na Debora? Lilikuwa ni swali ambalo lilinisimamisha na kugeuka. Debora gani? Uliyepanga naye kwenda kwa mganga? Mume wangu alisema, kisha alinisimulia kila kitu kuanzia mazungumzo yangu ya mwanzoni hadi tulipoishia na muda wetu ambao tutakwenda kwa mganga alikuwa akiujua. Nilijikuta nikiwa nimesimama, kilinishuka kwa kweli. Jasho lilinitoka na sikuacha kutetemeka, nikiwa ni mwenye wasiwasi na woga. Sofia alisema, si unaona? Nilishasema hapa hakuna mwanamke. Demu gani amekalia uchawi tu na ushirikina kila kukicha. Kwa hiyo inakuhusu nini? Alafu mume wangu wanaondoka lini hawa? Nami nilijibu kwa dharau huku nikimtazama Sofia. Nani ukuondoka hapa? Hapa utaondoka wewe, mwanga mkubwa eh. Eti mwanga utaondoka wewe, na kuambiaje? Kesho utapoondoka kwa mganga, basi piga simu kwa ndugu zako wafuate na mwili wako. Hatutaki kuishi na wachawi hapa, Sofia alisema, kisha alifyonza kwa dharau huku akinitazama. Nilijikuta nimeishiwa nguvu, sikujua ni saa ngapi alipata kufahamu kuhusu hili swala. Nilimtazama kuanzia juu hadi chini, kisha nikaondoka zangu kuelekea chumbani kwangu ambako niliwasiliana na Debora, lakini alidai ya kwamba Debora hakumwambia mtu yeyote kuwa nataka kwenda kwa mganga. Kiukweli msikilizaji, nilichoka. Tukutane katika sehemu ya tatu ya msimu wetu mzuri kabisa ambao unaitwa WIFI Mwenye Roho Mbaya. Je, Zamda ataweza kweli kwenda kwa mganga ama hatoweza? Na itakuwaje hatma maisha yake? Bado hajatuambia kama Kazimar atazaa na nani kati ya mama yake au ndugu yake Sofia. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili, na tukutane katika sehemu ya tatu ili kuendelea kupata simulizi nzuri kabisa kutoka kwa Zamda ambaye ana mengi ya kutusimulia. Msimulizi wa simulizi hii ni mimi Emmanuel Chilimo, ambaye unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Hii ni Emotion Walls, simulizi za sauti. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kati ya wafuasi watakaoweza kufuatilia simulizi kwa wakati sahihi. Asante na kwaheri kwa sasa. Tukutane katika episode ya 3 ya msimu wetu mzuri kabisa unaoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue, ikiwa imeandikwa na mtunzi Sam Dafur. Bye.